Vurugu vurugu tu, unastahili adabu.
Acha kumgonga. Ukijisikia kula ukule na ukisikia.
Sikuwa najua kama uko na roho chafu hivyo.
Na wala endapo ungekuja pekee John, ungeona mambo.
Sasa songa basi.
Wachana naye, unastahili kuwa mbele. Vurugu vurugu tu, unastahili adabu.
Acha kumgonga.
Kwa hilo mnaona kama kwamba nyie mwaweza jambo lolote John, wanastahili jambo hili.
Ndio daktari.
I don't want peace. I want problems always.
Eh? Mambo vipi? Daktari ndio tumefika. Umeniambia tuingie kwa lift eh?
Ndio papa hapa, wala hili tunaelekea kule ambapo nimekueleza kwamba tunaenda kuwakuta watu mahali, wala wapo John, wapo pale.
Okay. Umeniambia tunafika.
Ndio, wala bonyeza hicho kidufe pale chini pale.
Oh, nifinye hii.
Ndio, lipo sawa hilo.
Hii nimefinya. Okay.
Ndio, kwa hilo tunalipanda sasa hivi, twende katika chumba ambacho nitakuelekeza, na wala tukishafika kule
10. Daktari amesema usonge hapa.
John utayaona mambo.
Umesema ni 50 floor. Umesema lazima tuingie na lift.
Ndio, ingilikuwa ni lazima
Ni chini haya. Ni sio hapa. Sio umesema ni hapa.
tuende juu.
Ingia. Unaenda na juu?
Mimi naenda juu.
Sawa. Acha nimsaidie. Natosha kweli?
Itatosha.
Hey, Wes.
Nimekuwa mrefu aje.
Ni mrefu kabisa. Ni mrefu hii. Aya, aya, aya. Nasema tuingie 50. Unajua hizi.
Tunaelekea ile ghorofa ya 5.
Sawa.
Ndio.
50.
Wala tutakapofika 5 ndipo hapo tutatulia.
Fanya mapenzi wamalize ndio waingie.
Wala wale wanafanya mambo yao tu, waache tu hilo,
Tumefika 50. Sawa. Napanda na juu
wala sio kule.
ni chini.
5 ni kule kule chini kule. Wala John, tuende upande huu, maana linaonyesha kwamba
Upande huu. Watu wangu make sure umesubscribe. Daktari amesema Inno amejificha huku na yule msichana ndio ameletwa huku, tuko kwa giza lakini tunafika. Room ngapi daktari?
wala tunaenda katika chumba kile 530.
5 3 5:30. Hapa ni 5:26, 5:28, 5
Ndio, tunaelekea huku kushoto huku.
kushoto.
Profesa Manjelele, ndio ni hapa hapa.
Hapa.
Wala wapo ndani. Hapa ndipo Inno alipotorokea.
Nigonge.
Ligonge tu tuingie nalo hilo.
Nisukume.
Lisukume John.
Naweza pigwa. Halo hodi.
Ah, karibu karibu karibu.
Ah. Niingie na viatu?
Naingia tu.
Naona Inno wako ndani.
Yako
Mambo.
nzuri sana.
Director, unaona Inno? Inno ako upishi. Hey.
Wala nilikueleza kwamba Inno yupo ana enjoy tu. Inno mpishi yule.
Analiandaa tu pale mdogo mdogo,
Daktari, unasema ukweli.
wala anapokueleza jambo unafahamu nini nachosema hicho. Maana nilikueleza utampata Inno. Inno upo, wala umepata jambo zuri tu, wala sio vyema, maana ulistahili kumweleza Johni. Ni vyema hivyo, wala upo salama.
Huyu nauliza daktari. Acha niingie nikifika kwa Inno.
Vipi?
Poa sana. Hapo ndio umewekwa, umefugwa, umewekwa mwanamume mzima. Mpaka unapika na mwanamke ako hapa na amekaa.
Wacha bana. Shida yako nini?
Eh?
Shida yako nini sasa?
Umewekwa tu, nani ako wapi? Kendi ako wapi?
Kendi nani kwanza?
Daktari unasikia hata ameruka.
Wala Inno njoo hapa. Inno njoo.
Wewe ishia bana. Si ukuje.
Anasema wewe ukuje.
Kurukuta mantelele. Wala
Daktari, kuna mwingine huyu anatokea.
yupo pale yule Kendi yule.
Amesinzia.
Kendi upo?
Mpo mnakujanga kwa mtu kama mjasema.
Wala
Umelala?
njoo hapa Inno. Upo?
Wewe kwanza nani alikupea direction mpaka hapa hivi?
Kwa hilo Johni, Inno anachojaribu kusema ni kwamba muda huu tumekuwa naye wala hafahamu nini kinachoendelea. Anastahili kuondolewa ushenzi ule. Kwa hilo unajaribu kufanya nini hicho?
Mpaka anakupoint daktari, ona anakupoint. Anakupoint. Anakufanyia hivi.
Inno utajipata katika
Unajaribu kufanya nini sasa?
Wewe si unapika chai.
matata tu.
Eh?
Kurukuta mantelele anahitaji kuondolewa ushenzi huu.
Ngoja, ngoja. Ngoja bana.
Wewe unafahamu umeushika mkono upi?
Kwani iko na nini?
Wala Johni, mpe muda mfupi tu utakuja kusema usamehewe tu.
Ndio daktari.
Kendi, nini unachokipanga?
Wewe nilikwambia ukuje peke yako, watu umetoa wapi?
Na nikuja peke yangu. Mimi hata sijui kwako ningekuja aje.
Si ungeniuliza kweli, si uko na namba yangu? Kweli yenye unanitafutanga nao ni gani?
Nikuja kufanya nini?
Si nilikwambia nataka kukuona peke yako, si kuambia kuja na watu wa kamera.
Mimi daktari aliniambia kuna kitu mnanipangia na singekuja peke yangu.
Sasa juu umekuja na hata kusaidia na nini?
Hakuna kitu anaweza nisaidia.
Si tutaona.
Hakuna, si ndio? Utaona. Sikia daktari ananitishia.
Wala ujeuri tu. Mwisho wake Johni, unafahamu nini kitatokea hapa hivi?
Juu aliniambia nikikuja na Inno akikuja nikuje. Inno alitoroka kwangu, so amekuwa anakaa kwangu.
Ndio.
Alitoroka hata na nguo na begi akasema anaenda kwa anarudi ushago. Ndio huyu hapa.
Si alikuwa anarudi ushago, ni kazi nimempea.
Umempea kazi ya kufanya nini?
Isi hapo vile unamwona hapo ako kazi, nashangaa mkienda kumsumbua na mnaona ananipikia chai.
Basi tukuje na huku.
Kwa hilo Inno, baada ya kuona kwamba mambo yanaendelea vyema ukaamua kukimbilia kwa Kendi, tutaona tu hilo. Johni, chukua nafasi utulie pale, wala siitishi ruhusa huku, keti pale.
Ndio daktari. Niketi.
Ndio.
Viatu zangu ziko nje, naweza stukia imeenda, lakini hapa ni nyumba kubwa haiwezi ibiwa.
Hilo liweke ndani hilo, maana wala hapa kwema huku. Huyu unayemuona hapa Johni, ndio
Huyu. Mambo.
Poa poa sana.
Uko fiti.
Niko poa.
Aha. Na uko mnyonge kweli.
dada yake Kendi huyo,
Huyu ni dada yake Ken, maana anafanana. Mpaka namuuliza kunyonge kumbe ni huyu. Kumbe ndio Ken.
Ndio.
Unajua daktari amechanganyikiwa. Kendi ni huyu, si huyu by the way.
wala
Ni dadake huyu.
ndio dada yake Kendi huyo.
Ndio nime
Wala tofauti na Kendi, huyu wala hapendi vurugu.
Huyu.
Ndio, ni mtu mwema huyu. Wala unavyomuona katulia pale, anatamani angeweza kumsaidia Inno, ila kichwa kilichoko nacho Kendi.
Sasa daktari umesema kuna uhuru hapa. Hakufanya kitu chochote.
Upo na uhuru Johni,
Niko juu hapa.
Wewe.
panda sehemu yoyote ile, wala hakuna anayeweza kufanya lolote.
Nimepitwa na daktari yako, huru niona watu wa kwenu.
Uhuru alitoka 2024.
Sasa nakanyaga juu. Si niko na socks. Sina matope ama unataka?
Yeah, sawa. Lakini unafaa kuniuliza mimi, si huyu daktari wako. Kweli ni yeye analipa hapa.
Acha niweke mguu chini.
John, unatishiwa na vitu vidogo, weka mguu juu.
Daktari.
Hakuna anayeweza kufanya lolote, wala tumekuja kwa wema tu.
Ananiangalia vibaya. Naweza nipiga.
Jicho jicho tu hilo. Tumekuja kwa wema, na wala anayejaribu kuleta vurugu mwanzo mwenyewe siye mwenye hapa, wala mwenyewe mwenye hii sehemu anamfahamu huyu aliye hapa.
Ndio daktari.
Muulize wala jina lake akueleze yupo hapa,
Mwenyewe sehemu ni nani?
wala mpenzi wake mtarajiwa yule mume waliye kando yako upande wa kulia,
Kwa hivyo hapa si kwa Kendi.
wala sio kwa Kendi. Na yule mwenyewe wala yupo katika nchi za nje, UK kule,
Mwenye mambo vipi?
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Ah, Zawadi.
Zawadi.
Mm.
Na jina nzuri daktari.
wala yule mawadi Zawadi tupu hilo. Maana John unavyomwona Zawadi wala ulikuwa umeletewa zawadi John.
Nani? Mimi.
Endapo ungekuja huku peke yako, wala ungepewa zawadi, na zawadi hilo ni Zawadi mwenyewe yupo hapa, ila mpango wote ule ninaufahamu, maana vile vile licha ya kuwa ulikuwa upewe zawadi John, ungeborongwa shingo hilo, ushawahi nyongwa.
Walikuwa wametupangia nini daktari?
Makubwa haya. Maana nilipokueleza awali mpango wa Kendi sio mwema, na ndipo unaona anazungumza na ule jazba fulani,
Kijana waka ameacha kupika.
wala woga huo hakudhani kwamba wala hakutarajia anaweza kupatikana huku, maana alipoondoka alikueleza kwamba anaelekea vijijini, na wala sasa yupo mpishi yule mkubwa yule,
Hajasomea.
wala sio mapishi tu John, utayaona mambo,
Si amesema hakuna kitu mwingine zaidi ya kupika na kufanya mfanyakazi wa nyumba amempa kazi.
wala matamshi tu,
Ni nani amempa kazi huyu? Acha nirudi kwako. Ni kazi amekuja kufanya ama ni kazi?
Yaani kazi.
Sio kazi, si ndio? Sio hii.
Mm.
Unajua daktari amesema ni mtu mwema na unasema ukweli.
Naam, naam, anasema ukweli.
Sasa shida ni sauti yako iko chini. Unaweza inua sauti kidogo?
Sasa sawa.
Ha?
Mnaweza inua msuti.
Hebu inua sauti. Daktari hakusikii. Daktari anamsikia.
wala anastahili apandishe ile voice box ile sauti ipande kiasi, maana vile vile kando na sisi ambao tupo hapa wanastahili kusikia anachokisema wale watazamaji. Ndio. Wala Inno, njoo hapa Inno, kwa mara ya mwisho na kuita njoo hapa, maana mara ya kwanza nimekueleza uje, umeleta ujeuri. Inno, nataka nikuone mbele yangu mara moja. Wala John, Kiswahili cha Inno wala Kiswahili hichi cha wapi hichi?
Daktari.
Inno, mbele ni wapi?
Okay, unataka nikae juu ya meza ama?
Wala ujeuri mtupu, unastahili adabu Inno. Upumbavu wala mimi siupendi. Kwa hilo unajua vita zaidi, wachana naye, unastahili kuwa mbele.
Tasonga basi nipate space.
Vurugu vurugu tu, unastahili adabu.
Acha kumgonga.
Oya.
Kwa hilo mnaona kama kwamba nyie mwaweza jambo lolote John, wanastahili jambo hili.
Ndio daktari.
Mantelele, pita upande huu.
Kwani tu umekaa ugongwe.
Wana wala unaleta ujeuri John, Wala Ino siku hizo zote afahamu nani huyu.
Daktari akuheshimu.
Njoo huku Ino.
Haiwezi bana. Wewe umekuja kunipiga ama?
Kurukuta mantelele. Nahitaji kulichukua hilo.
Hakuna, wewe simama hapo.
Joni,
Ana defend mke wake.
wala ndipo nilikueleza kuna mengi tu. Ni wakune kune hawa wote sasa hivi. Unatamani kujinyoosha nyoosha? Ino. Nilikupa ushauri wakati ule usije kuwa mjeuri. Wala umejisahaulisha kwa kuwa umempata Kendi. Wala ufahamu ulichokipata. Kendi,
Amenipata ama unasikia nimempea kazi?
kwa nini unampa Ino ujeuri? Naweza kuwafanya
Si ni right yake kweli, hafai kujiongelelea.
Na amekuwa kijana mzuri.
Ino ulikuwa kijana mwema.
Okay. So ulikuwa unataka niwache opportunity ama? Nimepata job. Shida yako iko wapi?
Joni
Amekuwa anateseka, amepata kazi.
amepata kazi ile.
Njia kiasi. Naomba njia kiasi.
Joni ana nia nzuri huyo.
Anaomba njia daktari.
Tegea uone tumbo inapata jambo hilo sasa hivi.
Daktari, naomba njia kiasi.
Wala anaelekea kulileta chakula, nishaona, ngoja tu.
Ushaona, usha view.
Nimeshaliona hilo. Wala yule mwema huyu gaidi
Ni mtu mwema.
Acha kumgonga.
huyu
Oe, oe, oe.
Unaona amekuja kumgonga na unawekea chai.
anastahili kuenda
Eh?
He?
pita kule.
Eti nini?
Hakuna chai unawekea. Ati hakuna vita kwa nyumba yako.
Eh?
Hakuna chai wanakunywa. Watoke huko nje na kamera zao.
Huyo amekataa msipige. Amekukataza ni kwake. Na wewe mbona hutaki kusikia? Amesema kwake ni yeye anaweka chai, si wewe.
Ino pita kule.
Ah, sawa, eka basi uone kama kuna kitu utakusaidia na kasi hasara tu. Na acha kunimulika.
Nataka kumwaga chai kwa nyumba ya wenyewe.
Umetuharibia budget, hatukuwa tumewaccount.
Wala ujeuri huu Joni, malipo yake muda mfupi tu. Waache Joni, chukua nafasi ile Joni.
Mimi sasa daktari hata natamani nikae tu hapa.
Wala Kendi atakueleza kwamba unavunja hilo.
Kae hapa. Eh?
Kendi ujeuri mtupu tu.
Tukae kidogo daktari.
Wala tutulie muda mfupi, kisha
Kwa hii kitu maua nzuri nzuri.
utayaona mambo. Wala hapa
Naona Kendi anamuongelesha yule.
Si tukae kwa kiti ama?
Hapa ni kwako.
Hapo sijali, unaweza keti kwa kiti.
Daktari, kijana shida ni gani?
Si ako na right, si yeye anapanguza.
Hapa ni kwake.
huyo
Weka kwa kiti man.
Hapa ni kwako kijana.
Eh, inaweza kuwa kwangu pia, haina shida.
Ino, wala unasahau kwamba usiku uliopita Joni ndiye amekuweka katika jiji.
Imagine sasa nifukuza eti oya.
Sasa hivi unamuita Oya.
Ananigonga.
Wafahamu Oya nini hilo?
Usinifanyie bwana, shuka hapa.
Cheki, cheki, cheki.
Wacha kunifanyia hivyo bwana, unifukuze.
Mtanivunjia TV jameni.
Daktari, mimi naweza piga kijana.
Wala Joni niwachie Ino.
Nipige.
Tulia Joni.
Usiniguze bwana. Niheshimu bwana.
Wala
Nimekusaidia mpaka sasa
Umemsaidia na nini?
unanidharau.
Kazi ni umempea.
Eh?
Hii kazi ni umempea ndio unasema umemsaidia.
Basi nimetoka. Sije mkaniroga. Na
Ino, njoo uniondoe na mimi hapa, natamani kuondolewa. Njoo.
daktari, mimi hata hawezi niroga.
Wala hakuna kile anachoweza kufanya. Tazama mkononi mwa Kendi. Nieleze unachokiona.
Mkono wa Kendi daktari, naona muhuri. Kuna muhuri.
Maajabu hayo.
Sijui kama director naona muhuri. Hiyo ni wa Freemason ama ni wa kuleta pesa daktari, nituambie ukweli.
Wala madawa tupu kila sehemu. Eti ile ndiyo inayoleta waume waweze kumpenda ili aweze kuwaonesha mambo ambayo wala mwenyewe hafahamu nini.
Ndio maana alikuwa ananihitaji pia.
Na wala endapo ungekuja pekee Joni, ungeona mambo.
Wala nililiona hilo mapema, ndipo sikuliruhusu. Nikakueleza tuje nawe ili angalau nikuelimishe nini kinachoendelea huku.
Karibuni chai.
Ulikuwa serious.
Karibuni chai, karibuni chai.
Hata hufai kuwakaribisha, watakula akule.
Eh?
Hakuna kitu ya kukaribisha hapa. Mkijisikia kula ukule na ukisikia.
Sikuwa najua kama uko na roho chafu hiyo. Hiyo chai.
Si uniletee sabuni nioshe.
Ah, jamani, chai, chai, chai unawacha tu wanakunywa jamani.
No.
Watu si wa kupewa. Unaona unakuja hapa kumulika mulika hapa na Inno unakuja kutufanya nini? Hii ni kumletea aibu.
John, keti kule, bomoa ili lipo sawa, ili
Niko sawa? Kai.
lisafishe ili
Chanileta unanifanyia vizuri nini? Daktari amesema nibomoe. Daktari amesema nini?
Unaona madharau?
bomoa ili John, wala asikueleze mtu lolote, unastahili kula.
Unaona mtu unapea chai.
Nipe sukari.
Anavuka vuka tu huko. Hakuna sukari unampea. Ujaribu umpe sukari utaniambia.
Mimi nipe sukari. Ama hata nikunywe hivyo.
Kunywa hivyo.
John, asikueleze mtu lolote, nipo hapa. Wala director yule
Kunywa.
Kunywa hivyo. Weka mandazi.
Inno,
Amechukua.
Kunywa hivyo.
Amenyang'anya.
huyu Inno anastahili adabu kiasi.
Tena hapa mtu Samaritan.
Inno,
Sasa watu watakunywaje chai tupu jamani? Watakunywa chai tupu aje? Mbona wanyang'anya mandazi?
Hatujakula. Umekula mandazi? Mimi sijakula.
Umekuja kunivuruga alafu unataka chai, mandazi.
Ndo nashangaa.
Daktari, mandazi nichukue ama niaje?
lichukua hilo John, ushenzi ule.
Ona. Usijaribu kumpea. Unampea nini?
Jamani, jamani, wacha tu wale wale, wacha wale, wacha wale, wacha wale mali.
Usijaribu kumpea. Usijaribu kumpea.
Ndio daktari. Huyu msichana kuna ndo nzuri kweli. Nitakupea ndugu yangu kwa kuwahi. Iko sawa?
Nao, nao, nao.
John, Inno anastahili kupata adabu kiasi tu ili kujitambua yeye bado ni Inno maino tu. Anastahili aweze kuona kwamba lile bakora wala halifanyi kazi.
Karibu daktari.
Lipo sawa John, wewe kunywa ili liweke papa hapa John, wala naelewa kijana mwema wewe, nitalishughulikia hilo.
Ndio inanichoma. Ama uwezi, mdomo iko mbali.
Wala bado nipo naandalia mambo haya hapa.
Umeangalia chai iko smart.
Lipo sawa hilo.
Nisije nikakunywa kitu mbaya.
Huwezi kunywa jambo baya nikiwa hapa. Wala aliye na kamera,
Director pia mpe Kendi, leta pia mtu wa kamera chai.
director ainywe ili. Mpe hili.
Nani ampe?
Wewe.
Umekuja hapa kunipea pia mi kazi.
Inno, mpe chai, wewe mpe mtu wa kamera.
Inno hakuna mtu unapea kazi chai. Si na jaribu uweke, utataka ni kwako utatoka nje.
Daktari tuende. Mimi naona tuende daktari. Hii ni.
Endeni.
Ah, jamani, msiende, msiende jamani, hapana.
Nilikuita peke yako. Huyu mtu nilimuita peke yake. Daktari ametuletea kazi gani?
Umeniita kunipea nini niambie?
Si mimi ndo najua. Wewe si unajua kitu nilimuitia.
Sasa hapana, hapana, ufue wacha waende.
Ama nikuje niambie. Alikuwa ameniitia nini?
Jamani, dadangu kwa kuitia mazuri. Lakini wewe na wewe kabeba mandugu zako, wa kamermani na daktari yule pale.
Thank you.
Sasa
Na chai yetu kukuja kukunywa.
hiyo ndio ikakasirisha dadangu jamani. Ndio maana unaona kataki hadi mkunywe chai.
Naona mko wawili na kijana ni mmoja.
Naam.
Mission gani?
Si ushajua.
John,
Bali huyu ni mfanyakazi tu. Naam. Huyu
Kwa hivyo mimi ningekuja kufanya nini?
hiyo bali ungeuliza bibi yako pale. Hakujibu vizuri.
John,
Niulize nani? Ananipenda bibi yangu.
Na hakupenda vibaya sana.
umelisikia hilo?
Mpaka na nimeketi bibi yangu.
Umelisikia hilo? John,
Kwa hivyo Inno ni wa huyu,
John, tuondoke. Wala muda mfupi tu tutaitwa John.
tutaitwa hapa.
Tutaitwa John, tuondoke.
Hii chai niachane naye.
Liwache hilo. Wala
Watatuita wenyewe.
Hata hamjui mngetoka kitambo.
John, bomoa ili chai. Libomoe kisha tuondoke. Wala mnasema eti aondoke bila kunywa.
Saidia kikombe ni inachoma.
Kwa pengine ni kwa
Mpe kikombe hicho.
Usimpe kikombe, hutaki kusaidiwa juu tumemwitia hadi hakutaka kushughulika. Usimpe kikombe.
Dadangu mpaka kikombe. Ah ah, hiyo tu hapana.
Hii naondoka njiani au nitakukung'uta. Unastahili adabu.
Wewe ndio unampea ndo nashangaa.
Unaenda kufanya nini kitchen?
Unastahili adabu.
Acha kumgonga.
Kendi, umelisahau hilo. Nikupe kidogo tu.
Ai.
Unastahili hilo.
Utanitishia pia kwa nyumba yangu tafadhali.
Chukua hilo.
Daktari, nasikia nimeambia mke wangu.
Ndipo nakueleza tuondoke. Wala tunaitwa hapa hapa.
Hii hata hii chai sikunywi daktari.
Aliwache Joni.
Si roho yangu imekataa. Siwezi tusiwa na nikunywe. Ako na roho mbaya, mashetani wakubwa. Umesema unaona amechukua. Kwa hivyo amesema watatuita.
Wala tutaitwa Joni.
Sawa.
Mimi nafahamu hilo muda mfupi tu.
Tutaitwa. Naona venye anakunywa tu.
Ndio. Alitaka alifanya hilo. Wala mwachie Joni.
Na tuende.
Tutakapoitwa ndipo watalicheza densi.
Director, tuishie hao waachana na wao tulitoka na wapi?
Wala tunaelekea upande huu.
Oh, sawa.
Ndio.
Haya watu wangu, subscribe.
Wale
Una kawaida yetu ni kama kawaida wametufukuza. Ni huko kweli daktari?
ni kule Joni, ila naliangalia jambo hapa.
Okay. Anaangalia jambo watu wangu, subscribe. Kawaida yetu ni kama kawaida, nawapenda sana na nyinyi tuko pamoja. Daktari, tuende sasa.
Ndio lipo sawa, tuondoke.
Acha nisimame nipige advert fulani alafu tumalize. Watu wangu ni Johncena Silver. Kuna niliwaambia kama unahitaji kupimiwa suit, Senator Suits wako Nairobi, Nairobi CBD, wanashona nguo kali sana. Unacheki nguo kama hii, Senator Suits ndio wanashona. Cheki venye inakaa, bei si pesa mingi. Ukihitaji 10,000 huwezi kosa suit. Kuna zile zingine za 5000, 6000, 8000 huwezi kosa. Kama unahitaji kung'ara na unatafuta fundi mzuri sana wa kukushonea, Senator Suits nitumie, nipigie simu 0704 315 459, nikupe namba yao, mpange uende upimwe, akushonee ile nguo ambayo unahitaji. Wanawake anashona, wanaume anashona, nguo zote pia anashona. Asante sana.